Heri ya mwaka mpya. Amen, amen, amen. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo ametupatia. Yaani kati ya vitu vyote muhimu, hiki sasa ndio cha muhimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwa ninawaambia kwamba lazima tujifunze kumwabudu Bwana, lazima tujifunze kumsifu Mungu, maana hiyo ndio shughuli inayofanyika mbinguni. Wale wazee 24, soma Biblia yako vizuri, na wale wenye uhai wanne hawalali kule, kazi yao ni kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Na ukisoma Biblia yako vizuri utajua kwamba Mungu amekuumba wewe kusudi umwabudu na kumsifu. Kama hujafanya hivyo, hujaanza kuishi bado. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko kwenye practical, tuko kwenye field. Bwana asifiwe. Kabla hatujaenda mbinguni, hapa ni field ya kumsifu Mungu na kumtukuza Bwana. Haleluya. Basi moja kwa moja kwenye ujumbe wangu wa leo. Ujumbe wangu wa leo nimeupa kichwa kinachosema Bwana Mungu anapoamua kukuthibitisha. Bwana Mungu anapoamua kukuthibitisha. Ukimwangalia jirani yako kulia na kushoto, ukimuona hana daftari, ukimuona hana kalamu, ukimuona hana Biblia, ujue huyo ni mgeni mahali hapa. Kwa sababu wenyeji wote wanajua kwamba ukija hapa lazima una vitu, una silaha zako tatu. Una kalamu, una daftari na una Biblia yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Neno tunalolisimamia linatoka kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5. Petro wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 10 anasema namna hii: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Mstari wa 12 wa 11, uweza una yeye hata milele na milele. Yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. I like those words. Bwana asifiwe sana. Kwenye Biblia ya Kiingereza ile neno kuwatengeneza anasema he will restore you. Baada ya kwamba mmeshateswa, mmepita kwenye mateso kidogo, he will restore you and he will establish you. Atawathibitisha. Sasa kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro ni kitabu ambacho Petro aliandika kuwatia moyo wa Kristo waliokuwa wanapitia mateso makali sana. Na moja kati ya mateso yalikuwa ni mateso ya mfalme Nero, mfalme wa Kirumi, ambaye hakuwapenda Wakristo kwa sababu anazozijua mwenyewe. Na aliamua kuuchoma mji wa Rumi, akaupiga kibiriti. Na alivyoona kwamba mahasimu wake wa kisiasa wanamjia juu, akaona atafute scapegoat, atafute mbuzi wa kafara. Mbuzi wa kafara ni nani? Akaona ni Wakristo. Akasema Wakristo ndio waliouchoma huo mji. Kwa sababu hata walipojitokeza watu waliotaka kuuzima ule moto, walizuiwa wauache ili uendelee kuteketeza. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kuwachonganisha Wakristo na watu, unajua Wakristo walipitia mateso makali sana.
Kwanza wakawa wanazushiwa kwamba hawa wanakula watu hao. Tunajua Yesu anaposema huu ndio mwili wangu na damu yangu, anilaye mimi, wanasema hawa Wakristo hawa wanakula watu. Si unaona kwenye ibada zao wanasema aulaye mwili wangu sijui na nini, vitu vya namna hiyo, hawa wanakula watu. Kwa hiyo jamii ikawa inawachukia sana, ikawa inawatesa. Lakini mbili, watu walipokuwa wanaokoka na kumjia Kristo, ndugu zao walikuwa wanawatenga, wanasema nyinyi mmepotea kabisa. Mambo gani mnakwenda kufanya huko? Mnakwenda kurukaruka tu, mnakwenda kupiga piga makofi tu, mnakwenda mambo gani mnafanya? Kwa hiyo jamii zikawa zinaparaganyika. Kwa hiyo watu wakasema hii ni dini gani ambayo inakosanisha watu wetu? Kwa hiyo Wakristo wakawa wanachukiwa zaidi. Kwa hiyo wakawa wengine wanapelekwa kwenye mazizi ya mbwa, wanararuliwa kule. Wengine wanatupwa kwenye matundu ya simba, wanararuliwa huko. Wengine wakawa wanachovywa kwenye mapipa ya lami, alafu wanawashwa kama mienge namna hii kwenye stadium. Kwenye stadium ndio wanaangaza na. Kwa hiyo walipitia mateso makali sana. Sasa Peter anakumbuka jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyopita kwenye ugumu, akamkana Bwana wake mwenyewe, lakini Mungu kwa rehema zake alimrestore, alimrejesha. Ndio anawaambia hapa, mkiisha kuteswa kidogo, Bwana mwenyewe, hazungumzi mtu, anasema Bwana mwenyewe atawarestore, atawatengeneza. Akisha kuwatengeneza atawathibitisha, atawatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Sasa neno thibitisha kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, Bwana asifiwe sana. Neno thibitisha linamaanisha hakikisha kwa maelezo. Unapothibitisha maana unahakikisha kwa maelezo, koma, vitendo au vielelezo kuwa jambo fulani ni sahihi. Nataka niende taratibu. Neno thibitisha kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI lina maana kwamba hakikisha kwa maelezo, vitendo au vielelezo kuwa jambo fulani ni sahihi. Na jambo haliwezi kuthibitishwa isipokuwa kuna watu wamelitilia mashaka. Manake hawalikubali, hawaliamini, hawataki kulipokea. Kwa hiyo lazima kuwe na uthibitisho wa maelezo kwamba hiki kitu ni sahihi. Lazima kuwe na uthibitisho wa vielelezo kwamba hiki kitu ni sahihi. Lazima kuwe na uthibitisho wa vitendo. Sasa anatokea mtu anaonyesha vielelezo, anatoa maelezo ili kuwafanya wale wasioamini, wale wasiokubali wakubali, wasitilie tena mashaka jambo hilo. Kuna watu wamekutilia mashaka sana kwenye ndoa yako kwamba hivi huyu ni mke halali kweli huyu? Hawaoni kwamba umestahili kukaa kwenye hiyo ndoa. Hawaoni kwamba umestahili kukaa kwenye ndoa kama mume. Unajua, sema kwanza hata hawaendani, unajua. Wanakuangalia kwa vigezo vyao, wanakupima kwa mitazamo yao, alafu unasema hawakukubali. Lakini kuna watu hawakukubali kwenye huduma, unajua, aliyokupa Mungu, anasema hakuna kitu. Huyu amejiita mwenyewe, huyu ana mambo yake, unajua, huyu ana vitu vyake tu. Hawakukubali wala hawaamini wala hawataki kuelewa, unajua. Kwa hiyo kunahitajika vielelezo, kunahitajika maelezo, kunahitajika vitendo vya kukuthibitisha kwamba wewe ni mke halali kwenye hiyo ndoa. Bwana asifiwe sana. Maana hakuna, Biblia inasema nyumba na kila kitu mtu anarithi kutoka kwa babake, lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana. Glory be to God. Kwa hiyo yeye aliyekuweka lazima akuthibitishe, na mimi nakwambia huu ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana.
Amen.
Inawezekana ndugu zako wamekukataa, inawezekana marafiki zako wamekukataa, inawezekana kule ofisini watu hawaamini kwamba iko cheo ulicho nacho umestahili kuwa nacho, hiyo nafasi ulionayo hawaamini, hawakubali. Lakini nataka nikwambie mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Haleluya. Mungu, Biblia inasema ametuumba kwa utukufu wake, ili maisha yako au ya kwangu au ya kwetu yamletee yeye utukufu. Kwenye Isaya anasema 43 mstari wa 7. Anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam nimemfanya, nimemtengeneza mimi Mungu kwa utukufu wangu, alete utukufu kwangu. Kama maisha yako hayajaanza kuleta utukufu, basi bado hujaanza kuishi. Sasa ili uweze kumletea Mungu utukufu, ni lazima kwanza Mungu akuthibitishe. Ndio maana Mungu alimthibitisha Yesu Kristo kwa utukufu wake. Ukiangalia Luka sura ile ya 3. Luka sura ile ya 3, sura ya 3 na mstari wa 21 mpaka wa 22 anasema hivi: ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa nawe. Yaani anatoa uthibitisho kwamba wewe ndiwe mwanangu niliyopendezwa na wewe. Anatoa maelezo ya kumthibitisha Yesu. Lakini ukisoma kwenye Mathayo sura ya 17, Mathayo sura ya 17 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 13 pale anasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguze, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe liliwatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Ni sauti inayotoa uthibitisho kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana Mungu alijua wako watakaompinga Yesu, wako watakaomkataa Yesu, wako ambao hawatamkubali Yesu, wapo ambao hawatamwamini Yesu. Kwa hiyo anamthibitisha, anamwambia huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Maana yake msimtilie mashaka, nimemkubali yeye, ndiyo nimemestablish.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama hiyo haitoshi, Mungu alimthibitisha Yesu kwa vitendo. Kumbuka ile tafsiri ya kamusi, kwa maelezo, sijui kwa nini, na kwa vitendo. Sasa hapa Mungu anamthibitisha Yesu kwa vitendo. Alipokufa akazikwa, Mungu akaamua kumthibitisha kwa vitendo, akamfufua siku ya tatu. Glory be to God. Maana yake mnaweza kutilia mashaka maneno, hebu tilieni mashaka na vitendo sasa muone. Bwana asifiwe. Glory be to God. Ndio maana Ukristo ni kitu kinachoshikika, unajua, sio kitu cha kubahatisha bahatisha. Imani yetu ni real, Sio vitu vya kubahatisha bahatisha. Waanzilishi wa dini zote hayuko aliyekufa akafufuka, unajua, isipokuwa Yesu Kristo aliye hai. Alizikwa, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Mungu akamthibitisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Glory be to God. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8, unajua Mungu alichagua ile kabila ya Lawi kuwa ndio makuhani. Sasa makabila mengine wakawa kama wanaona wivu, kwa nini wao ndio wawe wanahudumu na nini? Mungu akasema, akamwambia chukueni fimbo zenu mzizike pale, kila kabila zizikwe pale. Wakaweka, wakaweka, wakaweka. Mungu akasema kwamba fimbo itakayochipua, ujue huo ukoo, hiyo kabila ndiyo nimeithibitisha, ndiyo nimeikubali, ndiyo nimeiestablish. Mnapaswa kufuata, mnapaswa kuheshimu, mnapaswa kuwasikiliza, mnapaswa kuangalia wao. Glory be to God. Na zilivyowekwa, fimbo ya Haruni ndiyo ilichipua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana mimi nakwambia dada zako walishakutayarishia mwanamke wa kumuoa, unajua, lakini fimbo zao hazijachanua, lakini fimbo ya kwako ndiyo imechanua. Maana yake Mungu amekuthibitisha kwamba wewe ndio mke halisi wa mahali hapo. Inawezekana watu wamepinga huduma yako, unajua, Mungu akasema ziwekeni hapa hizo huduma, huduma zao hazijachanua, lakini ya kwako imechanua, kwa maana kwamba Mungu anakuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Kule kazini inawezekana kabisa wanakupinga, hawakuelewi, lakini mimi nakwambia utaendelea kuchanua wakati wao wakiendelea kusinyaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuweka ili kukuthibitisha kwamba amekuweka kwa utukufu wake, amekuweka kwa heshima yake, amekuweka kwa ajili ya ukuu na uweza wake. Glory be to God. Ndio maana nataka kukwambia kaa mkao, mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Inawezekana kabisa kuna mchungaji wenu ndio mlimtaka akae mahali fulani, lakini fimbo yake haijachanua, unajua. Mungu akaichanusha ya mtu mwingine. Inawezekana kuna askofu wenu mlimtaka mahali fulani, lakini unajua fimbo zao zilizikwa hazijachanua kama fimbo ya Haruni, lakini huyo iliyochanua, unajua Mungu ndio amemthibitisha, Mungu ndio amemweka, Mungu ndio. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anapokuthibitisha sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kujisikia na kujivuna, sio kwa ajili unajua ya utukufu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana katika masomo yako, ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana katika ndoa yako, ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana katika biashara yako, ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana katika huduma yako, ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Mungu anapoamua kukuthibitisha, maana yake nini? Unaweza ukaniambia mchungaji, sikuelewi. Mungu anapoamua kukuthibitisha maana yake nini? Somo hili nitaendelea nalo wiki kadhaa. Hii inakupa kama intro tu. Sasa Mungu anapoamua kukuthibitisha, maana yake jambo la kwanza, anawatangazia wale waliokukataa, waliokusema vibaya, kuwa huyu ni mtu wangu, kwamba huyu ana kibali changu, kwamba huyu nimemruhusu kuwa katika ndoa hii, kuwa katika huduma hii, kufanya hiki anachokifanya, nimempa ruhusa ya kufanya anachokifanya, ana baraka zangu. Ndiyo maana yake. Anawaambia wale kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Maana yake nimemchagua, maana yake nimempa approval, maana yake ndiye nimempa mamlaka yote, maana yake nimemkubali, nimempa maelekezo, ninajua anachokifanya, nimemthibitisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu watafika mahali watajua. Ndio maana Yesu alipoingia, watu wa kwanza kumpinga walikuwa ni wakuu wa dini, kwa sababu walijua kwamba sasa ni kama vile anawa outshine.
Mambo aliyokuwa anafanya wao ni tofauti na yeye anavyofanya. Lakini Mungu alitangulia mapema kusema kwamba huyu ndiye. Hajawaapprove, unajua Mafarisayo na Masadukayo. Na wao ndio walikuwa wameshika dini, ndio walikuwa wameshika systems, unajua. Lakini Mungu hakuwaapprove wao. Unajua Mungu anapokuthibitisha, anapokuestablish, he actually fixes you and makes you immovable. Anakufanya usiyumbishwe, usiondolewe, unakuwa fixed. Anakuestablish, anakufanya imara. Kama ni kwenye ndoa, anakuweka unakaa kama mama kwenye ndoa, umekaa imara. Anakuestablish, fixed and immovable. Kama ni kwenye nafasi kule ofisini, you are fixed and immovable. Kama ni kwenye huduma, you are fixed and immovable. Lakini kumbuka, hiyo ndio zungumzo wiki ijayo, nikupe tu leo kwamba nasema baada ya kuteswa kwa muda kidogo, Mungu hawezi kukuamini kabla hujateseka. Hawezi kukuamini na maisha kabla hujateseka. Hawezi kukuamini na huduma kabla hujapita kwenye mateso. Hawezi kukuamini kwenye hiyo ndoa kabla hujapita kwenye mateso. Ndio maana ulisemwa vibaya na mawifi, ulisemwa vibaya na mashemeji, ulisemwa vibaya na wafanyakazi wenzako, walikuzulia hata mambo ya uongo, lakini Mungu alikuwa na makusudi ya kutaka kukuestablish. Anasema mkiisha teswa kwa muda kidogo, Bwana mwenyewe atawathibitisha. Ah, glory be to God. Kwa hiyo sio kila mateso ni mabaya, sio kila mapito ni mabaya, hapana. Ukimwangalia, wewe muangalie Yusufu. Ndugu zake walimkataa, ndugu zake walimpinga, ndugu zake hawakukubali kilichomo ndani yake. Baada ya kumpinga, baada ya kumkataa na kumtesa, kumfanya apitie mateso, Mungu mwenyewe alimthibitisha, akamfanya kuwa fixed and immovable. Na walipokuja wakamtambua, wakamkubali, wakamheshimu kwa sababu Bwana alimthibitisha. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye level tofauti tofauti hapo. Kuna watu ambao tayari wamepitia mateso, Bwana anakwenda kwenye hatua ya kuwathibitisha. Na unajua kwenye kuthibitishwa kuna ngazi tofauti tofauti. Unajua mafunzo anayopitia mtu mwenye nyota moja ni tofauti na anayopitia mtu mwenye nyota mbili, ni tofauti na anayopitia mtu mwenye nyota tatu. Kwa hiyo inategemea uko kwenye level gani ya kuthibitishwa, unajua. Kwa hiyo mapito utakayopitia yanategemea Mungu na ile ngazi unayoiendea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kabla hujathibitishwa, lazima upite mahali kidogo. Unajua utasemwa vibaya, unajua watasema mambo ya uongo, unajua watakupiga kulia, kushoto, nyuma, mbele, unajua. Lakini Mungu anayatumia hayo yote kukufanya uwe fixed and immovable. Bwana asifiwe sana. Yusufu asingekuwa mtawala mzuri kama asingeweza kupita kwenye yale aliyopitia, lakini aliteswa kidogo ili aweze kuthibitishwa na Bwana. Na ndio maana alipothibitishwa, ndugu zake wanakuja, Yusufu anasema msiogope, mimi ni yule yule mlioniuza. Anawaambia sio ninyi mlionileta huku, sio ninyi, unajua ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alikuwa na mpango wa kunithibitisha. Mlikuwa hamnikubali, lakini sasa mnanikubali. Mlikuwa hamniheshimu, lakini sasa mnaniheshimu. Mlikuwa hamnijali, lakini sasa mnanijali. Oh, sina uchungu ndani yangu kwa sababu aliyenithibitisha ni Bwana mwenyewe. Mlinikataa sawa, lakini Bwana amenithibitisha. Glory be to God. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Ah, wewe muangalie Jefta kwenye kitabu cha Waamuzi. Ndugu zake walimwambia kwamba wewe kwanza ni mtoto wa kahaba wewe, umezaliwa kwenye zinaa huko, wewe sio ndugu yetu. Wakamkataa, wakamfukuza. Jefta unajua akaondoka, unajua akaondoka kwa uchungu sana, akaondoka. Lakini baadaye walipokuwa wanapigwa na maadui, wakajua kwamba hawana uwezo isipokuwa Jefta ndiyo mtu wa kuwasaidia. Bwana aliamua Hamkuwa ninyi, unajua mlinikataa sawa, hamkunikubali sawa, lakini Bwana ameamua kunithibitisha. Glory be to God. Mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mawifi walikuwa hawakukubali, oh, mimi nakwambia watakukubali. Kama walikuwa hawakupi heshima, mimi nakwambia watakupa heshima. Kama mashemeji walikuwa wanakudharau, oh, ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Kama kulikuwa na mtu atambui kile Mungu alichoweka ndani yako na juu yako, oh, ni mwaka unajua wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Baada ya kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawathibitisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la pili, Mungu anapoamua kuthibitisha maana yake nini? Maana yake anakupa kushinda kila eneo. Mungu anapokuthibitisha, maana yake tayari ameshakuwekea ushindi kwenye kila eneo. Hayupo mtu atakayesimama mbele yako kwa chochote atakachofanikiwa. Ukifungua pamoja na mimi kwenye Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 8 na mstari ule wa 13 mpaka wa 14. Sura 8 mstari wa 13, niwashie tapa. Wa 13 mpaka wa 14, anasema hivi, anasema basi Daudi akajipatia jina. Basi Daudi akajipatia jina aliporudi kutoka kuwapiga Waedomi katika bonde la chumvi, watu 18,000. Akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edom. Katikati ya Edom yote akaweka ngome, na Waedom wote wakawa watumwa wa Daudi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda, kila alikokwenda. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Mungu anapoamua kukuthibitisha, maana yake anakupa kushinda kila unakokwenda. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Pointi ya tatu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anakupa neema ya kuzaa matunda. Mungu anapokuthibitisha, maana yake anakupa neema ya kuzaa matunda. Maana yake anakupa neema ya kufanikiwa kwenye kila unachokifanya. Maana yake mti siku zote haujulikani kwa majani yake, mti unajulikana kwa matunda yake. Umewekwa kwenye hiyo ndoa, Mungu anakupa neema ya kufanikiwa kwenye hiyo ndoa. Mungu anakupa neema ya kuzaa matunda. Ndio maana Yusufu, Biblia inasema alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa, Biblia inarekodi inasema nyumba ya Potifa ilistawi na kubarikiwa sana kwa sababu ya Yusufu. Kwa sababu alizaa matunda. Mungu alimuestablish, Mungu alimthibitisha kwamba ni mtumwa sawa, lakini ndani yake ana kitu changu. Kwa hiyo popote alipokaa mtu mwenye kusudi langu, lazima mambo yafanikiwe, lazima mambo yasonge mbele. Na ndiyo maana mwaka wa 2020 popote utakapokuwepo, maadamu uko na Mungu aliye hai, Bwana atakupa neema ya kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Maana anasema sio ninyi mlionichagua, isipokuwa mimi ndio niliyowachagua, nikawaweka St. Alban, nikawaweka unajua mahali kule kwingine, nikawaweka Tanzania ili mzae matunda. Kama mzai matunda, unajua ni shauri yenu, lakini Mungu hahitaji mtu tasa. Unajua Mungu anahitaji mtu anayeweza kuzaa matunda, unajua kwenye ndoa yake, kwenye huduma yake, kwa majirani zake, ofisini kwake. Unajua haujajiweka mwenyewe, ni Mungu amekuweka, unajua. Na mwaka wa 2020 Mungu amekuweka mahali alipokuweka, sio kwa sababu za kwako za kibinadamu, hapana. Amekuweka ili uzae matunda, na neema yake iko tayari, unajua, kukufanya wewe uzae. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Asifiwe sana. Mpaka wale waliokukataa watayala hayo matunda. Glory be to God. Walikukataa kwenye hiyo ndoa, lakini watakuja watasema, wifi, sina hiki na hiki. Unawaambia chukua wifi yangu, chukua, nenda. Watakula matunda yako. Glory be to God. Walikukataa, lakini watakuja watakwambia, oh, kichwa kinaniuma. Weka mkono juu yao, ombe, kwa sababu unajua watakula na matunda ambayo walikataa. Glory be to God. Manake Bwana amekupa kuzaa. Ndio maana Yusufu hakuambia ndugu zake kwamba nyinyi si mlinikataa, nyinyi si aliwaambia njooni, ni wakati wa kula matunda. Mlikataa, lakini sasa ni wakati wa kula matunda. Anawapa, anawapa. Wanatetemeka na mnaambia ni mtoto wa watu, sina hiana, kuleni, kuleni, maana Bwana ndiye amenifanya kuzaa matunda. Glory be to God. Mungu anapokuestablish, Mungu anapokuthibitisha, unajua lengo lake ni uzae matunda, na yale matunda yapate kukaa, na yale matunda watu wapate, unajua, kuyafaidi, uwahudumie watu. Glory be to God. Waliokuchukia, wanaokupenda, wasiokupenda, wanaokupenda, wote hao lazima wale matunda ambayo Bwana ameamua kuyazaa kutoka kwako. Glory be to God. Usije ukaanza kusema nyinyi si mlinikataa, mimi nisiolewe. Sasa mbona upo? Unafikiri umejiweka kwa nguvu zako mwenyewe mahali hapo? Ni Mungu ndio aliyokuweka. Usije ukasema ninyi si mlinifukuza. Unafikiri mahali ulipofika ni kwa nguvu zako? Ni Mungu ndio amekufikisha mahali ulipo. Hudumia watu wake Bwana. Glory be to God. Ikiwa ni mawifi zako, ikiwa ni wadogo zako, ikiwa ni ndugu zako, ikiwa ni majirani, ikiwa wewe hudumia Bwana, kwa sababu ni Mungu amekupa kuzaa. Mungu ndio anakuthibitisha. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Haleluya. Na unajua Biblia iko wazi kabisa. Mungu anapoamua kukuthibitisha, anakupa neema ya kuzaa matunda. Ndio maana kwenye Zaburi ya kwanza anasema utakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito, unajua. Mungu anapotaka uzae matunda, anakutengenezea mazingira. Maana yake ataweka maji yatakayopita, unajua. Kama ni kwenye biashara yako, kama ni kwenye huduma yako, kama anaondoa ule ukame, anaondoa ule utasa, anakuletea unyevu unyevu utakaotengeneza mazingira ya wewe kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Maana